Amen ya makao makuu. Mungu akubariki sana na awe pamoja nawe. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya fundisho la Biblia jioni ya leo. Asante Bwana kwa wema wako na upendo wako. Asante Bwana kwa huruma yako juu ya kila mmoja. Asante Bwana kwa sababu tuko katika ufalme na wewe umetuchagua na Bwana tutuma katika ulimwengu kuweza kuleta watu ambao bado hawajawa ndani ya ufalme, kuwalete ndani. Hebu fanye kazi ifanikiwe mikononi mwetu kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa majibu. Uwe pamoja nasi leo na hebu Roho wako weke mguso wa neema yako na nguvu zako na mamlaka yako juu ya maisha na mioyo ya kila mmoja tunaposikiliza na kujifunza pamoja jioni ya leo kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu najua kwamba umejibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuketi. Tunarejea tena katika kitabu cha Yuda, sura ya kwanza ile, na tunatazama leo mstari wa 14. Yuda mstari wa 14. Na Henoko mtu wa saba kutoka Adamu akatoa unabii wa maneno haya: tazama Bwana, angalia Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu. Yuda alikuwa ameandika kuhusiana na imani, kuhusiana na imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu, na anatupatia ile changamoto, anatupatia mausia ya kushindania imani hii ambayo imetolewa mara moja tu kwa watakatifu. Na alafu sasa anatupatia baada ya huo mstari wa tatu, wale watu ambao walikuwa wamechepuka kutoka katika imani, na baada ya wao kuchepuka walitoka katika ule wigo, katika ule ulinzi, katika ule mwamvuli wa kivuli cha ule wokovu katika Injili. Baada ya kuchepuka wakapenya kurudi ili kwamba waweze kuchanganya na kuharibu wale ambao wangali wako ndani. Na ndio maana Yuda ametuonya, akatuonya juu ya wale malaika ambao waliacha makao yao. Akaonya kupitia wa Sodoma wake na waume ambao kadhalika walibadilisha uumbaji wa Mungu na wakafuatia mambo machafu yenye kunajisi mwili. Akazungumza juu ya wana wa Israel, wale ambao walikuja kutoka Misri na waliamini ya kwamba wakati waliamini juu ya wakati ule, lakini walipopita katika ile jangwa wakaacha kumwamini Bwana. Wakasema mifupa yao ilikuwa imekauka kule nyikani, wakafa kule nyikani, wakaenda katika umilele wa kupotea. Sasa nawalete mtu mmoja mmoja, analeta kuzungumza juu ya Lusiferi mwenyewe, akazungumza juu ya malaika, akazungumza juu ya malaika Mikaeli, malaika ambaye alisimama katika uwepo wa Bwana wakati alipokuwa akiupigania mwili wa Musa, na badala ya kunena neno lolote ambalo lenye kudhalilisha dhidi ya Lusiferi, dhidi ya shetani, akamkabidhi kwa Bwana na kusema Bwana na akukemee. Na anaonyesha mshangao juu ya watu ambao hawako katika kile kiwango cha malaika, ni wanadamu na wananena maovu juu ya wenye mamlaka. Wakasema ni kama hayawani kwa yale ambao wanayanena, wanayaharibu na wanapingana wale, wanawapinga wale watu ambao wananena neno la Mungu. Alafu akachomoa akawanena mtu mmoja mmoja, kama Kaini, kama Balaam, kama Kora, Datani na Abiram, na akasema hawa ni watu ambao wanajaribu kuwa katikati ya watu wa Mungu, lakini hawa ni kama mawe yaliyojificha na wanajilisha wenyewe bila hofu, lakini wao si watu wa Mungu, wao si sehemu ya kambi ya wana wa Mungu. Wao ni kama mawingu yasiyokuwa na maji, wao ni kama miti isiyokuwa na mizizi, na wamekufa mara mbili, na kwao kumehifadhiwa milele ule weusi wa giza milele katika milele yote. Sasa anaendelea na anakwenda kutupatia kitu ambacho ni cha dhahiri mno, anakwenda kupatia kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Ambacho tunapaswa kukifikiria, na tunazungumza juu ya mafunuo ya thamani ya hukumu kamilifu na ya mwisho. Anasema wale wote waliokengeuka, watu ambao waliondoka, hawana imani tena, alafu sasa wanataka kujipenyeza tena na kutaka kuangamiza, na wakitaka kuchafua ile imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Walijipenyeza kwa siri na wakawa wanazungumza kana kwamba hakuna hukumu. Wanazungumza kana kwamba ile hatima iko sawasawa tu kwa kila mmoja, lakini sasa analeta ule ufahamu na yale mafunuo ya kwamba kuna haya mafunuo yasiyotangukika ya hukumu kamilifu, hukumu ya mwisho, hukumu ya moto katika siku ya mwisho. Na ndio maana atuambia, anasema tazama, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu. Mstari 15, mstari 15, ili afanye hukumu juu ya watu wote, wote wakati uliopita, wote wakati uliopo, na wote wakati ujao. Anasema afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu, mwenendo na walizozitenda upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenyewe wasiomcha Mungu, watu wasiomcha Mungu, watu ambao ni wenye kurudi nyuma, wameyanena juu yake. Mstari 16 anasema hawa anaowazungumza ambao watakwenda kupitia ile hukumu ya mwisho ya kutisha. Anasema hawa ni wenye kunungunika, ni walalamikaji, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, wanaenenda katika shauku zao mbovu, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Lolote wanaolisema yote ni kwa ajili ya faida, ni kwa ajili ya faida. Wanaolifanya lolote lile wanawaza juu ya mapato yao wenyewe kwa gharama ya maisha na zile roho za watu wengine. Na tunapotafakari ujumbe huu jioni ya leo, ufafanuzi, ufunuo usiopingika wa hukumu kamili na ya mwisho. Tunakwenda kuangalia katika vichwa vitatu tofauti. Kipengele cha kwanza, mafunuo ya kimungu ya hukumu ya moto dhidi ya wasio na toba. Jambo la pili ni ufunuo wa moja kwa moja wa hukumu ijayo dhidi ya udhalimu wote. Alafu jambo la tatu ni mafunuo yaliyotamkwa ya hukumu ya mwisho dhidi ya wasiomcha Mungu. Tuangalie kipengele cha kwanza ni mafunuo ya kimungu ya hukumu ya kutisha dhidi ya wasiotubu. Tumekwisha kusoma Yuda sura ya kwanza mstari wa 14 na 15. Angalia mambo matatu hapa. Jambo la kwanza ni ufunuo wa Henoko wa hukumu ya kutisha dhidi ya wenye dhambi. Jambo la pili ni mafunuo ya awali, ya mapema, wakati wa mapema, wakati ambapo ni wa mbali sana, wakati wa Henoko. Mafunuo ya awali ya hukumu ya kutisha dhidi ya dhambi. Jambo la tatu sasa litakuwa ni toba ya bidii mbele ya hukumu ya kutisha kwa wenye kukebehi, wenye dharau. Jambo la kwanza tunaangalia mafunuo ya Henoko. Henoko ni nani? Henoko alikuwa ndiye mtu yule ambaye ni wa saba kutoka kwa Adamu. Unahesabu Adamu, unahesabu mtu anayefuata na anayefuataye, na yule wa saba katika kizazi kile unamfikia Henoko. Tunaangalia ufunuo wa Henoko wa hukumu ya kutisha dhidi ya wenye dhambi. Tunaangalia Yuda sura ya kwanza mstari wa 14 tena.
Anasema na Henoko mtu wa saba baada ya Adam alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja. Bwana alikuja. Kiingereza anasema Bwana yu aja na watakatifu wake maelfu maelfu. Mstari wa 15, sehemu ya mwisho ya sehemu ya kwanza, ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozinena bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenyewe wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 22. Henoko akaenenda na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 na akazaa wana na binti. Mstari wa 24 anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Mungu alimtoa. Hiyo ndio aina ya maisha aliishi. Alitembea na Mungu, alitembea katika ile sheria ya Mungu, katika kazi ya Mungu, katika mapenzi ya Mungu, na aliishi maisha yaliyokuwa tofauti kabisa, maisha ya kipekee, maisha safi na maisha ya uadilifu ambayo Mungu alimtoa kutoka katika hayo. Kumbuka ya kwamba Mungu alikuwa amesema katika sura ile ya 3 ya kwamba kwa sababu ya kile ambacho Adamu na Hawa wamefanya, ya kwamba wao watakufa na alafu wale wazao wao watakuwa sasa ni wakufa kufa. Lakini Bwana akaahirisha ile hukumu ya mauti juu ya Henoko. Henoko akatoweka, akaenda katika unyakuo. Sasa katika Amosi sura ya 3 Bwana pale anatuambia ya kwamba je, wawili waweza kutembea pamoja isipokuwa wamepatana? Alafu anatuambia mstari wa 7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Siri yake. Bwana alimtoa Henoko kama nabii kwa sababu alitembea pamoja naye kama pasipo kuwa wa namna hiyo katika kizazi chake. Kabla hajamtoa alikamdhihirishia Henoko ya kwamba siku na wakati wa hukumu unakuja. Angalia jambo la pili. Angalia jambo la pili hapa ni ufunuo wa awali wa hukumu ya kutisha dhidi ya dhambi. Hilo ndilo ambalo Mungu alikuwa anadhihirisha kwa Henoko. Lakini si tu kwa Henoko. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 33 tunasoma mstari wa 2. Akasema Bwana anasema mwana alitangaza na akainuka kutoka kuna Seiri. Alafu tunaambiwa aliangaza. Akasema Bwana alitoka Sinai, akaondokea kutoka Seiri, aliangaza kutoka kilima cha Parani, akaja Merkabath Kadeshi upande wa mkono wa kuume, kutoka upande wa kuume. Palikuwa na sheria ya moto moto kwao. Hapa ndipo ambapo Mungu alimdhihirishia Musa. Alafu kuhusiana na hiyo hukumu ambayo ni ya kuja, tunaambiwa katika Daniel sura ya 7 tukisoma mstari ule wa 9. Daniel sura ya 7 mstari wa 9 anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku, akizungumza juu ya Mwenyezi Mungu, akiwa hana mwanzo wala mwisho, ambaye amekuwa toka umilele hata milele. Mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi, kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Anasema maelfu elfu wakamtumikia.
Na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake, huku anasema na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake, hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Vitabu vikafunuliwa. Hata katika wakati wa Agano la Kale, Agano la Kale, yale mafunuo ni kuwa kila tendo, kila vitendo, kila utendaji, kila neno ambalo kila mtu alinena, Mungu alikuwa na kitabu cha kumbukumbu, na anasema siku ya hukumu itakuja, na siku ya hukumu inapofika atafungua vile vitabu na kumhukumu mwanadamu, kila mwanadamu katika kila kizazi, hadi pale ambapo kizazi cha mwisho atawahukumu kila mmoja kutoka katika yale mambo ambayo yameandikwa. Na wakati huo huo tunaambiwa ili kwamba tusiwe watu ambao hatuna ufahamu ya kuwa Mungu anatambua kile ambacho, anapima kile ambacho kila mtu anafanya, analinganisha na kile kipimo cha neno lake. Na kama mtu kwa makusudi kwa kujua anadumu katika uovu, Mungu hapendezwi na hali hiyo. Alimhukumu mtu wa kwanza Adam, akamhukumu mtu wa kwanza Hawa, na hiyo hukumu inaendelea, sababu Mungu amesema ya kwamba mimi ni Mungu wala sibadiliki. Katika Zaburi ya 7 mstari wa 11, Zaburi ya 7 mstari wa 11 tunaambiwa kwamba Mungu wahukumu wenye haki, anawatazama wenye haki, anawatathmini wenye haki. Mungu ni mwamuzi wa wenye haki na anatoa, naye Mungu anatoa hukumu kwa kile ambacho mwenye haki anatenda. Na Mungu aghadhibikaye kila siku. Mungu anakadhibishwa na muovu kila siku. Yule muovu anaweza asifikiri, yule mwenye dhambi, mwenye dhambi anaweza kusema hadhani kwamba Mungu anaangalia kila kitendo, anapima kila kitendo, lakini Mungu anaghadhabika kwa sababu yule muovu hakujiumba yeye mwenyewe, lakini Mungu alimuumba kila mmoja. Alituumba kwa ajili ya kusudi, na tunapokuwa hatuishi kulingana na hilo kusudi, yeye anatuhukumu, na Mungu amghadhibikia muovu kila siku. Na jambo la tatu, na jambo la tatu ni toba ya bidii, toba ya bidii dhidi ya hukumu ya kutisha kwa wenye dharau. Sababu tunajua ya kwamba Mungu anahukumu, Mungu anachunguza, Mungu anatazama tukitendacho kilicho bora kwetu. Ameahidi ya kwamba kama tukigeuka, kama tukitubu, hukumu itapita juu yetu, na yeye atatusamehe na kusahau kila ambacho kimefanyika katika wakati uliopita. Na tuweza kuona mfano wa hilo katika kitabu cha Yona sura ile ya 3. Yona sura ile ya 3, angalia mstari wa 4. Yona 3:4. Yona akaanza kuingia katika ule mji kwa siku moja. Naye Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Waninawi walikuwa watu waovu, walikuwa watu wabaya, walikuwa wameona, walikuwa wamesikia maneno ya Mungu, na Mungu akawa amewaambia hakuna nafasi tena. Na Yona akafikiri akasema siku 40 hukumu itakuja. Japokuwa Yona hakutaja juu ya toba, kwa sababu alikuwa hakutarajia ya kwamba Waninawi ambao wamekwenda mbali namna hiyo, hakudhani kwamba watapata rehema, lakini wao wenyewe wakadhani kwamba watatubu, wakafikiri hivyo na wakatubu, na Mungu akawarehemu watu wao. Mungu atarehemu juu, atamrehemu kila mmoja wetu kwa jina lake Yesu. Angalia mstari wa 5 sura ya 3 Yona, sura ya 3 Yona. Basi Watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakamwamini, wakaamini jambo la kwanza ya kwamba yuko Mungu juu mbinguni. Wakaamini jambo la pili ya kwamba Mungu bado anatazama katika mambo ya wanadamu. Wakaamini jambo la tatu ya kwamba Mungu alikuwa amewajua na kuwatambua, na alijua wao wenyewe ya kwamba ni wenye dhambi, wenye dhambi wabaya, na walijua ya kwamba kile ambacho Mungu amesema alikuwa amemaanisha kile alichokisema, alikuwa amekusudia alichokisema, na wakaamini zile siku 40, isipokuwa jambo linatokea upande wao, Ninawi itaangamizwa. Na akasema wakatangaza mfungo na wakajivika, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6, habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi. Sasa wafalme wa nyakati zile walikuwa ni wenye mamlaka ya mwisho, na wengi wao walijiona ya kwamba wana mamlaka ya juu sana, kiasi kwamba kwao Mungu alikuwa hana kitu cha kufanya kwao, juu yao. Hawakuona chochote ambacho Mungu anafanya kwao, walidhani wao ndio mamlaka ya mwisho. Lakini Bwana apewe sifa, huyu mfalme wa Ninawi hakuanza namna hiyo katika wakati ule. Ye akainuka toka katika kiti chake cha enzi na akajivika, naye anasema akavua vazi lake. Anasema akaondoka katika kiti chake cha enzi akavua vazi lake. Bwana atawahukumu maskini, Bwana atawahukumu na matajiri, atawahukumu walio chini, atawahukumu walio juu. Na kwa sababu ya ufahamu huo akasema hii sasa ni hukumu, siwezi kulivaa vazi hili sasa, joo hili sasa, na kudai kwamba nayo mamlaka mbele za Mungu Mwenyezi. Akaweka kando vazi lake la enzi yake, alafu akaliweka hilo vazi lake kando, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Toba yake haikuwa ya sirini, alikuwa amefanya dhambi ya hadharani. Lazima toba iwe hadharani. Alikuwa amefanya mambo kana kwamba hakuna Mungu, lakini sasa akitaka kuwaonyesha wale watu raia wake ya kwamba naamini ya kwamba yuko Mungu, naamini kabisa ya kwamba huyu nabii mgeni ambaye amekuja na kututangazia ya kwamba siku 40 na Ninawi itaangamia, naamini alichokisema. Mstari wa 7 anasema naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema ya kwamba hao watu wakuu, jambo la kupendeza kabisa, wakakubaliana na mfalme wa Ninawi. Hawakudhani kwamba kwa nini mnaogopa namna hiyo juu ya hukumu yoyote ijayo, na kama mbingu zitaanguka na zianguke na zianguke juu ya kila mmoja. Wale wakuu wote walikubaliana naye. Jambo kubwa na upenyo mkubwa wakati baba pale nyumbani anapotubu, jambo kubwa, na familia nzima wanaungana baba katika toba. Jambo kubwa wakati ambapo mchungaji au mwangalizi wa dhehebu lolote au wa kanisa lolote lile, wakati neno la Mungu linapokuja na yule mchungaji ambaye yuko pale anasikia, anajua kwamba tuna hatia kama kanisa la mahali, tuna hatia kama dhehebu zima, na ye anaanza kuonyesha ule mfano wa toba, na wale viongozi wote wakuu pamoja naye nao wanatubu, ili kwamba rehema ya Mungu itakuja. Anasema hebu mtu yeyote wala akasema na kusema mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji. Angalia mstari wa 8. Bali na mstari wa 8, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, Hayo ndio alikuwa ufahamu wake wa toba. Na hata hivyo, Nabii Yona alikuwa hakuelezea au kwa Ninawi jinsi ambavyo wanaweza kuwa huru, jinsi ambavyo wanaweza kutubu. Na kwa hivyo wakaenda mbali sana mpaka ukingoni. Chochote kile ambacho wamekifanya walitaka kugeuza kila kitu. Na akasema mwanadamu, mnyama, wasile wala kunywa chochote kile, na wavae magunia, na nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, sio kwa nguvu nusu, hebu walie kutoka katika vina vya mioyo yao. Naam, na wageuke kila mtu aache njia yake mbaya, njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Hiyo ni toba, ilikuwa ni halisi, ilikuwa ni toba halisi. Hiyo ni toba, ni toba ambayo inafikia sikio la Mungu. Mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 10, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akalighairi, akaliacha le neno baya ambalo alisema atawatenda asilitende, asilitenda, na hakulitenda. Bwana anatuambia ya kwamba rehema ipo na ya kwamba huruma inapatikana. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kama hilo lingeweza kutokea Ninawi, jambo baya, jambo ovu na ovu kwa ubaya wake, na Mungu akawasamehe, atasamehe kila mmoja wetu tunapotubu kwa jina la Yesu. Amen. Ezekiel 18. Ezekiel 18 mstari wa 30. Ezekiel 18:30 anasema, basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini, tubuni. Kiingereza anasema mkagairi. Na kabla hajamaliza hiyo sentensi anasema sipendezwi katika kuwahukumuni, sitaki ninyi muangamie, sitaki kukuhukumuni, lakini kwa sababu iko njia ya kutokea, tubuni, rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote, makosa yenu yote. Basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu. Rehema kwako kwa jina la Yesu. 31, 31, tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa, mliyoyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israel? Mstari wa 32, mstari wa 32, maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, sifurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu. Waninawi sipendezwi juu ya kifo chao. Wamisri sipendezwi na kifo chenu. Sodoma na Gomora sipendezwi na kifo chenu. Wafilisti sipendezwi kamwe na kifo chao. Nachokitaka tu ni kwamba wageuke. Ile namna wanavyoishi sasa, wanaishi kinyume na lile kusudi la uumbaji wao, na mimi nataka waweze kunirejea na wanitambue kama muumba wao, kama Mungu wao, ili kwamba waishi kwa ajili ya kusudi ile ambalo waliumbiwa. Mimi sifurahishwi na kifo chake yeye afae, asema Bwana Mungu, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi, gairini mkaishi, gairini mkaishi. Utaishi, nasema utaishi, nasema utaishi. Rehema ya Mungu ipo. Wengi ambao watamwitia jina la Bwana, hukumu itapita juu yako. Tunakuja katika kipengele cha pili sasa. Kipengele cha pili ni mafunuo ya moja kwa moja ya hukumu ijayo dhidi ya udhalimu wote. Anatuambia katika Yuda sura ya kwanza tena ile mstari mzuri, mstari wa 15 ule.
Anatuambia mstari wa 15, anasema ili afanye hukumu juu ya watu wote, weupe, weusi, wa njano, wa rangi ya kahawia, na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu, hata wale wasiomcha Mungu, kuwafanyia hukumu wasiomcha Mungu kwa ajili ya wenye dhambi wote, kila watu wabaya, kila wadhalimu wote, na kuwashawishi wote wasiokuwa watauwa kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizotenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Angalia mambo matatu hapa, tunakwenda kuangalia jambo la kwanza, hukumu ya kutisha na iwangojeao wadhalimu katika upotovu wao. Wanatenda dhambi alafu wanaipuuzia, wanafanya mambo yasiyowanufaisha. Hukumu ina mngojea kila mmoja. Jambo la pili ni hukumu ijayo iliyothibitishwa kwa wasio wataua kwa kauli zao. Jambo la tatu ni na wateule waliohesabiwa haki kikamilifu kwa utauwa na kauli njema. Iko njia ya kutokea. Mungu anasema atahukumu, lakini anafanya njia ya kutokea kwa kila mmoja wetu kuweza kupona. Angalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza, hukumu ya kutisha iwangojayo wasiomcha Mungu katika uovu wao. Anatuambia katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 29, 10:29, anasema, mwaonaje haikupasa adhabu iliyokuwa kubwa zaidi? Hukumu, jambo lile lile, haikupasa hukumu iliyo kubwa zaidi, adhabu iliyo kubwa zaidi. Haikumpasa adhabu kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu, aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo, aliyemkanyaga mwana wa Mungu. Nalielewa hilo. Mwana alikuja kutoka juu mbinguni ya kwamba ili aweze kuokoa watu wake kutoka katika dhambi zao, naye akaenda huku na kule, akasema alikuja kuhubiri toba, na anapokwenda huku na kule akihubiri toba, watu watoza ushuru wakatubu na watu walionajisika wakatubu, na anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa juu mbinguni. Alafu anaendelea na kuendelea na kuendelea, na anafikia kwa mtu huyu sasa ambaye anamsihi. Na kwa hakika huyu mtu alikuwa asikii kwa mara ya kwanza, alikuwa amesikia hapo awali. Huyu mtu alikuwa amedai kuokolewa awali. Huyu mtu hata alikuwa amedai kutakaswa hapo awali kwa ile damu ya mwana kondoo ambayo ilikuwa imwagwe wakati alipokuwa anafanya huduma yake ya duniani. Lakini huyu bwana akageuka, akakengeuka kama yule mwana mpotevu, na Kristo mwana wa Mungu bado anamjia. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa nini naishi namna hiyo? Kuna rehema kwa ajili yako. Na akakataa ile toleo la rehema na toleo la wokovu kalikataa, na toleo la kurejezwa, ya kwamba akamsukumilia Yesu chini na akumkanyaga ili aiendee njia yake. Matashi ya binafsi, moyo mgumu, na akapendelea uovu wake kuliko Kristo anayemrai. Sasa unaelewa ule aya, angalia, anasema si na anasema haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na Aliyemkanyaga akamkanyaga Kristo, na si kumkanyaga tu kutoka katika ule si kuondoka tu katika uwepo wa Kristo, akamkanyaga Kristo. Anasema na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, kuwa ni kitu ovyo, na aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo. Hapo awali aliokolewa, hapo awali alitakaswa, lakini sasa hana tena heshima yoyote, hana kuheshimu damu ya mwanakondoo ambaye kwa hiyo ametakaswa katika wakati uliopita, na anahesabu ile damu ya agano ambayo kwayo alitakaswa, na anahesabu kuwa si kitu, ni kitu kisichokuwa najisi, na akamfanyia aliyotakaswa na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Na Roho Mtakatifu, Roho alipokuwa anamsihi akaendelea kudharau na akajiendea njia yake. Kwa hivyo anatuambia katika mstari wa 30, mstari wa 30, maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, mimi nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake, atawahukumu watu wake. Watu ambao wamemjua Bwana alafu wanarejea kufanya mambo ya kiovu katika kumasi Bwana, Bwana atawahukumu, atawahukumu watu wake. Mstari wa 31, mstari wa 31, mstari wa 31. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Luka 12. Hapa tunasoma mstari wa 4. Luka sura ya 12 mstari wa 4. Mstari wa 4. Nami nawaambia, huyu hapa ni Kristo katika upendo wake, huyu ni Kristo katika rehema zake, huyu ni Kristo akiwaonya. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope wao wauao mwili. Nataka kutubu. Kuna watu wanaokutisha, kama ukitubu tutakutesa mpaka kaburini. Anasema msiwaogope hao ambao wanaua mwili. Unataka kumtumikia Bwana. Baadhi ya watu wanasema kama ukifanya hilo sisi tutakuwekea ukatili wa nguvu dhidi yako, wewe wala hutaweza kupenda kuishi. Yesu anasema usiwe na shaka juu ya hao, na anasema msiogope juu ya hao wauao mwili, na baada ya hapo hawana uwezo hawana lingine wawezalo kulifanya. Mstari wa 5, baada ya hayo hawana wawezalo kutenda. Mstari wa 5, lakini nitawaonya mtakaye muogopa, muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo, muogopeni huyo. Hilo ni Agano Jipya. Huyo ni Kristo mwana wa Mungu. Huyo ni Kristo, ye aliye mwanzilishaji na ye aliye mtoaji wa neema. Anasema ndiyo, iko neema kama ukitubu, kuna neema kama ukija kwa Bwana. Lakini kama ukikataa kuja kwa Bwana kwa sababu unamuogopa mwanadamu, unaogopa jamii, unaogopa chochote, kundi lolote la watu ambao wanaweza kutisha, anasema uogope kwa sababu yuko baba yake juu mbinguni, baba yetu juu mbinguni. Yeye ana nguvu ya kuua mwili na pia ana uwezo aweza kumtupa mtu katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Hiyo inatuhakikishia kuna hukumu dhidi ya wasio wataua. Angalia Rumi ya pili hapa. Rumi ya pili anazungumza juu ya hukumu ile ya siku za usoni iliyothibiti, Hukumu ijayo iliyothibitishwa ya wasiowatauwa kwa maneno yao, maneno yao magumu dhidi ya Bwana. Anatuambia katika kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari wa 36. Daniel 11:36. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, kama apendavyo. Huyo mfalme hapa ni mfalme hapa duniani, ni mfalme maalum. Katika mahali pengine anazungumzwa kama ni mpinga Kristo, na mpinga Kristo huyu atakuwa ni mwenye mtawala wa matakwa yake, mtawala wa kiimla, mtawala wa matakwa yake mwenyewe. Yeye mapenzi yake ni ndio yanayodumu. Huyu mpinga Kristo atafanya kama apendavyo yeye mwenyewe, na yeye atajitukuza mwenyewe, na yeye mwenyewe atajitukuza kupita kila Mungu. Huyu mpinga Kristo naye atanena maneno juu ya, atajiona wa muhimu sana, hatatambua neno lolote la Mungu au njia ya Mungu au matakwa ya Mungu, kwa sababu anajiona kwamba yeye ni yote katika yote. Alafu tunaambiwa, anasema naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, na atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu. Kama mfalme atanena mambo ya kinyume, mambo makuu, mambo ya kutisha dhidi ya Mungu wa miungu. Nadhani nini juu ya watu wengine, watu ambao ni wenye sifa za chini zaidi, watu wasiokuwa na nguvu zaidi, na hawaelewi ya kwamba yaliyokuwa yanakuja katika siku za usoni. Anasema naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila Mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Ufunuo 13:11. Bado ni juu ya huyu mtu wa kutisha. Anasema, kisha nikaona mnyama mwingine, yule ambaye anaitwa mfalme katika Daniel. Hakika ni mnyama ana asili ya kinyama. Anasema, nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Kwa nje alikuwa na atadanganya kwa ile muonekano wake, akanena kama joka. Nasema mimi sitakuwa mfuasi wake. Akanena kama joka. Sisi ndio watu wa kuwa na rehema ya Mungu. Rehema ya Mungu itakuwa kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Tunaangalia jambo la tatu, Rumi ya tatu hapa ni waliohesabiwa haki kamilifu, wateule waliotakaswa kwa utauwa na kauli njema. Tunapookolewa, tunapohesabiwa haki, kule kuhesabiwa haki, ule wokovu inakuwa na mguso katika kauli zetu na kuwa na mguso katika tusemacho. Tunasema mema juu ya Bwana, twashuhudia juu ya Bwana na twampa Bwana sifa na utukufu. Waefeso sura 4. Efeso 29, 4:29. Anasema mazungumzo, maneno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Tumezaliwa mara ya pili, tumetakaswa na neema ya Mungu inakaa ndani yetu. Anasema hatupaswi kuruhusu mazungumzo mabaya kutoka katika vinywa vyetu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Yale tuyasemayo Na yale tuyafanyayo yatakuwa ni kwa neema ya Mungu. Mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Umeokolewa, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Umetakaswa, Roho Mtakatifu ametukuka katika maisha yako. Umebatizwa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ametukuka ndani ya maisha yako, na unapaswa utambue ule uwepo na ule usafi na amani na ile nguvu ya Roho ndani ya maisha yako. Anasema msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri katika siku ya ukombozi. Angalia mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kama unaunganisha mstari wa 31 na 30, yale mambo ambayo yanamhuzunisha Roho Mtakatifu, uchungu. Kama wewe una uchungu dhidi ya nduguyo, dhidi ya dada yako, dhidi ya mumeo, dhidi ya mkeo, dhidi ya wazazi wako, dhidi ya wanao, uchungu unamhuzunisha Roho wa Mungu. Ghadhabu, hasira, hayo yote yanamhuzunisha Roho wa Mungu. Matukano, hebu kila kitu kiondoshwe. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Sura 32 anasema tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Amen. Utakuwa mwema, utakuwa mwenye kufadhili, utakuwa mtu mwenye huruma. Unapoona watu watesekao, utaongeza mateso yao? Hapana. Hayo yote yameondoka na damu ya Yesu imeondosha hayo kutoka katika maisha yako. Sasa huruma itakuwa ndio asili yako ya vitendo vyako kwa jina la Yesu. Mkasameheane kama, hebu waza hilo, mkasameheane. Twajuaje kwamba tumesamehewa au la? Tunatoa upendo, tunatoa usikivu. Hakuna tena kununa, hakuna kinyongo. Sasa ni tabasamu. Mmeungana pamoja katika ushirika kwa jina la Yesu. Ile roho yenye kusamehe haitakuacha. Kutokusamehe hakutarejea tena kwako katikati yetu kwa jina la Yesu. Anasema mkasameheane. Lolote ambalo limetokea wakati uliopita yamepita, yaliyopita yamepita kwa jina la Yesu. Kama na Mungu katika Kristo Yesu alivyowasamehe ninyi, alivyowasamehe ninyi. Je, umesamehewa? Nauliza, umesamehewa? Msamaha ule ule na ugawe huo utawanye kwa kila moja. Angalia Tito sura ile ya pili. Tito 2:7. Tito 2:7 anasema katika mambo yote ukajionyeshe wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Mstari wa 8, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Kuja katika kipengele cha tatu sasa. Kipengele cha tatu, ufunuo uliotangazwa wa hukumu ya mwisho dhidi ya wasiomcha Mungu. Mambo matatu hapa. Jambo la kwanza, tunaangalia hukumu ya haraka kwa wanung'unikaji na walalamishi. Jambo la pili, hukumu ya ghafla kwa kutokuweka uthabiti wao pasipo stahili, kwa kuweka uthabiti wao pasipo stahili. Jambo la tatu ni furaha ya kimuujiza kwa wapole na walio kama Kristo. Tuangalie Rumi ya kwanza kipengele cha 3, hukumu ya haraka kwa walalamikaji na wanung'unikaji. Anatuambia katika Yuda sura ya kwanza mstari wa 16, 1:16, anasema watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida, kwa ajili ya faida. Watu ambao hawajairuhusu neema ya Mungu kuzama ndani katika mioyo yao, na bado wanazungumza kama Waisraeli kule nyikani. Jambo dogo tu hawawezi kungojea, hawawezi kungojea kiongozi Musa kuweza kuwaombea maji yatoka katika mwamba. Hawawezi kungojea kwa ajili ya waombezi waweze kuomba na kwa wale kware na chakula kuja. Mara moja tu palipokuwa na hali ambayo ni ya kinyume, wakalalamika na kunungunika na kulalamika. Lakini tupo katika Agano Jipya, manunguniko hayatakuwa katika kinywa chako, malalamiko hayatakuwa katika kinywa chako. Bwana atatujalia ule ushindi dhidi ya hayo yote kwa jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza 10, Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza 10:10 anasema, wala msinungunike, wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharabu. Mharabu alikuwa tayari yuko kule nyikani, lakini yule mharabu hakujitokeza. Wale nyoka hawakujitokeza. Bwana akawaficha mbali na wana wa Israeli. Lakini mara tu manunguniko yalipoanza, Bwana akatuma nyoka na kusema, nyoka mko huru sasa. Wale nyoka wakawajia wana wa Israeli na wengi waliangamia. Hawakujua kwamba wale nyoka wapo, wale nyoka wako daima wanawazunguka, lakini hakuna manunguniko, hakuna nyoka atakayekufikia. Hakutakuwa na nge atakayekufikia. Hakuna mharabu atakayekufikia kwa jina la Yesu. Angalia mstari wa 11. Angalia mstari wa 11. Anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani. Hata tuangalie Rumi ya pili kipengele cha 3 ni hukumu ya ghafla kwa kutokuweka uthabiti wao panapostahili. Anatuambia je, wale ambao waliweka uthabiti wao pasipostahiki. Anatuambia katika Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 25. Warumi 1:25. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakikisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Amen. Amen. Badala ya kumwabudu Muumba, sasa walikuwa wakiabudu kiumbe. Wakaonyesha heshima zaidi, wakaonyesha utukufu kwa wake na waume duniani kuliko walivyomwonyesha Mungu. Na hilo liliweza kugharimu iko kutokuweka uthabiti panapostahili, kuweka tumaini letu kwa Mungu tunaliweka kwa wanadamu. Ile heshima na ile ibada ambayo tunapaswa kumpatia Mungu wa juu mbinguni, kama tunaipatia hiyo wanadamu tu wa kawaida, Mungu hapendezwi na hilo, na sisi hatutampatia heshima utukufu ambao ni wa Mungu.
atampatia mwanadamu kwa jina la Yesu. Na baraka za Bwana zitakuwa juu ya maisha yetu. Na halafu wakati utakapofika kwetu kwa ajili ya kurejea nyumbani, malaika wateule na Mungu mwenyewe atakuwa akitungojea kutupokea. Angalia Zaburi ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Nani atakayekaa katika mlima wako mtakatifu? Mstari wa pili anasema, mstari wa pili, yeye aendaye kwa ukamilifu. Naomba ya kwamba huyo atakuwa ni wewe. Kuna jina pale, wewe uendaye kwa ukamilifu na kutenda haki. Naomba ya kwamba neema itakuwa tele katika maisha yako kuenenda katika haki kwa jina la Yesu. Asemaye kweli kwa moyo wote, kwa moyo wote. Mstari wa tatu, angalia, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake, hakumsengenya jirani yake. Hao ndio wasafiri waendao mbinguni. Angalia mstari wa 4, angalia mstari wa 4. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Hao ndio wastahiki wa mbinguni, na Mungu ashukuriwe kwamba mimi ni mmoja wao. Nasema wewe mmoja wao. Bwana athibitishe hilo kwa jina la Yesu. Angalia Rumi ya 3 kipengele cha 3 ni furaha ya kimiujiza kwa wapole na walio kama Kristo. Watu ambao wamekuja kwa Bwana, wamejitoa wao wenyewe kwa Bwana, dhambi yao yote za wakati uliopita wamezikabidhi hizo kwa Bwana. Ile hatia ya wakati uliopita wamekabidhi hayo kwa Bwana. Ile hukumu ya wakati uliopita hiyo wamekabidhi kwa Bwana, na Bwana ametoa hilo, ameliondoa na amekupa msamaha, amekupatia wewe kuhesabiwa haki, amekupatia wokovu na ile furaha ambayo yatokana pamoja na huo wokovu. Hiyo furaha haitakoma katika maisha yako kwa jina la Yesu. Luka sura ya 10 mstari wa 20. Luka 10 mstari wa 20 anasema lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Je, iko furaha pale? Kuna furaha yoyote pale juu mbinguni? Waimbaji wetu wanatukumbusha na kuimba. Furaha yako nini kama hunaye Yesu? Ni kitu gani kinakufanya ufurahi? Kitu gani kinakufurahisha kama hunaye Yesu? Lakini Mungu ashukuriwe, mimi naye Yesu. Nao wokovu. Dhambi zangu zimesamehewa. Dhambi yako imesamehewa. Hakuna hukumu. Unayo furaha, unayo sababu ya kufurahi kwa jina la Yesu. Tunda la Roho sasa katika maisha yetu, tunayo sababu ya kuwa na furaha. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Wagalatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Kama unayo upendo lazima uwe na furaha. Unayo furaha, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Angalia mstari wa 23, upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Hakuna sheria itakayokuhukumu wakati wewe uko ndani ya Kristo na unayo amani ya Mungu Na unayo furaha ya Bwana na ile imani ya Kristo ambayo inakufanya kuwa kama Kristo, hiyo itakufanya kububujika furaha ukisonga mbele kwenda katika ule uzima wa milele na milele. Naomba ya kwamba hili jambo jema ambalo Bwana ameanza katika maisha yako, hilo halitakuwa na ukomo kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ya 2, angalia pale mstari wa 20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Je, unaweza kusema pamoja nami? Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Asili yangu ya kale imesulubiwa. Unaweza kusema hilo, asili yangu ya kale imesulubiwa. Asili yangu ya hatia imesulubiwa. Kila yangu yaliyopita yamesulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Sema, lakini ni hai. Unaishi katika neema ya Mungu. Unaishi katika upendo wa Mungu. Unaishi katika matoleo ya Mungu. Anasema, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kristo yu hai wapi? Wapi? Huzuni imeondoka, hukumu imeondoka, na uhai niliokuwa nao sasa katika mwili ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Alijitoa kwa ajili yako kwa sababu alikupenda na amekwenda kukuandalia mahali kwa ajili yako. Na kuna mahali anakuandalia, mahali pale hakuna atakayechukua nafasi yako. Makao yako yenye jina lako limeandikwa, wewe utamiliki hayo makao kwa jina la Yesu. Na wakati unapopita katika maisha haya, neema ya Mungu haitashindwa. Imani ya Kristo haitashindwa, na ule wema wa Kristo hautakoma katika maisha yako, katika maisha yangu, katika maisha yetu kwa pamoja, kwa jina la Yesu. Tuinuke pale tulipo sasa na tuseme na Bwana katika maombi. Hukumu imeondoshwa kwa sababu umejitoa, umejikabidhi wewe mwenyewe kwa Bwana, na hukumu iliyopita imewekwa kwa Kristo, na yeye amechukua ile hukumu kwako. Sasa umehesabiwa haki, hakuna hukumu tena, hakuna adhabu, hakuna hukumu tena.